Taarifa nyingine ni kwamba viongozi mbalimbali pamoja na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wameendelea kufika nyumbani kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe Kunduchi jijini Dar es Salaam kumpa pole kufuatia kifo cha mke wake Linah Mwakyembe.
Miongoni mwa viongozi waliofika nyumbani kwa Waziri Mwakyembe kumpa pole ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, Spika wa Bunge mstaafu Anna Makinda, Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah na mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva. Tupate taarifa hiyo ya Dominic Mukiwa.
Watu mbalimbali wakiwa hapa nyumbani kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe Kunduchi, Dar es Salaam, kwa lengo la kutoa pole kufuatia kifo cha mke wake Linah Mwakyembe aliyefariki dunia tarehe 15 mwaka huu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa viongozi waliofika hapa kwa siku ya leo ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, ambaye anakiri kuwa familia ya Dr. Mwakyembe imempoteza mama jasiri.
Na mimi nakuja kumpa pole Harrison, kwa Harrison tunafahamiana muda mrefu, na mkeo wakati anaugua pale Muhimbili nilikuwa nakwenda kumtembelea. Juzi nilipokuwa kijijini ndio nikapata taarifa za kwamba mama yetu ametutoka. Basi nimerejea jana usiku, nimeona leo nije nipite nimpe pole tu, nimtakie, cause msiba wetu sote. Tunaelewa majonzi yake, tunaelewa uchungu aliokuwa nao yeye na familia, lakini kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kinapotokea sote ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa muda ambaye Mwenyezi Mungu alimpa Harrison na mkewe kuishi mpaka wamepata watoto.
Mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema kuwa Linah Mwakyembe alikuwa mwanamke mpenda watu na mwenye kujali wenye shida.
Kwa nimeenda kumuona yule mama akanichangamkia, alinipa matumaini makubwa tu. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho mimi kumuona, inakuwa kama ndio nilienda kumwaga. Kwa hiyo zaidi ya pale, kwa kweli sikufanya kazi naye, lakini kwa najua ni mtu hodari kwa shughuli zake mbalimbali kama alivyokuwa anafanya kazi hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wengi tutamkumbuka. Basi ndio ninachoweza kusema.
Viongozi wengine waliofika nyumbani kwa Waziri Mwakyembe ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Ali Hussein Mwinyi. Kiongozi wa kamati ya msiba huu Andrew Mwakyembe amesema kuwa mwili wa Linah Mwakyembe utasafirishwa hapo kesho kwenda Kyela mkoani Mbeya kwa ajili ya mazishi baada ya kukamilika kwa shughuli za kuaga mwili jijini Dar es Salaam ambapo atazikwa siku ya Jumatano.
Kesho tarehe 18 tunatarajia kufanya shughuli ya kuaga. Tutaanza hapa nyumbani saa 3 kupokea mwili, saa 4 tutaelekea kanisani na baadaye saa 7 tutakuwa tunaelekea airport. Saa 9 tutakuwa tunasafiri kuelekea Kyela ambapo ndio marehemu atazikwa siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa ratiba tutakuwa na makamu wa rais atakayewakilisha serikali kwenye msiba.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Dominic Mokiwa, TBC.